Yes, bana, hii ni live on live kutoka hapa Mbezi Garden, sehemu pekee ambapo event ya Miriam Mauki inayofahamika kama Praise the King inaenda kufanyika hapa. Kama unavyoona, hii ndio stage ambayo mtumishi wa Mungu ataenda kuikanyaga na kuhudumia watu kadha kadha ambao watafika kwa ajili ya kupata zile baraka na neema za Mwenyezi Mungu ambazo atakuwa ameziandaa siku hiyo. Lakini kama unavyoona ni final touches ambazo zinaendelea hapa. Nazungumzia watu wa stage, wanahakikisha kwamba wanaweka stage vizuri kabisa kwa ajili ya matumizi ya kesho, bila kusahau watu sound system pia, kama unavyoona hapa ngoma na vinanda hapo wanaendelea kuweka mambo yao sawa, lakini watu wa lights pia wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wao wanahakikisha lights kesho zinamulika vizuri kabisa bila kupata lile joto ambalo tunalipataga kwenye zile events ambazo labda zina maandalizi mazuri. Mimi naitwa Peter Sawe the Gentle MC, niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakupa updates ambazo zinaendelea katika maandalizi ya event ya Miriam Mauki, Praise the King. Ciao. Yes, na hapa niko na music director event ya kesho inafahamika kama Praise the King, Brother Shalom.
Shalom bro.
Okay, tupe maandalizi mazima ya event hii anzia mwanzo mpaka mwisho kwa upande wa wapigaji imekuwaje?
Maandalizi for real yako vizuri, tunamshukuru Mungu tumejipanga. Wasikose tu waje. Yeah.
Nyimbo ziko ngapi?
Nyimbo ziko 11.
11. Yeah. Na zote ni timu ambayo imehusika mwanzo mpaka mwisho ndio imehusika pia kuzipiga hizo nyimbo, au kuna baadhi wanabadilishana na nini?
Kuna baadhi wameshirikiana na waimbaji kama Victor Maestro, nafikiri wameona posters huko.
Okay.
Yeah. Tupo na baadhi ya waimbaji mbalimbali.
Okay. Timu yako ya wapigaji siku ya kesho itakuwa na watu wangapi jumla? Anzia drummers mpaka pianist, watu wa solo na nini, itakuwa na watu wangapi?
Aise, sisi tupo watu watano.
Watano. Okay.
Yupo wapiga vinanda wawili.
Yaani vinanda vyote 1 2 3 4 5 napiga watu wawili.
Yani kuna mmoja anapiga hivyo vyote vinne hapo, kuna mwingine anapiga kimoja.
Nani huyo? Huyo wa vitatu vinne ni nani?
Huyu wa nyuma yangu hapo.
Ah, brother. Okay. Na
Sometimes na mimi pia napiga kwa sababu kuna nyimbo tuna exchange, anapiga huku, napiga kule. Yeah.
okay. Na bassist
Bassist pia yuko ni mmoja, sema bado hajafika hapa tu. Yuko Alvin, anaitwa Alvin.
anafahamika kama okay. Solo
Solo anaitwa John Wagala.
drummer ndo.
Drama yupo hapo. Mpole mpole kijana wetu fulani.
Okay, sawa. Bwana, mimi nataka kufahamu labda ni changamoto gani ambazo nyie kama ma music directors mnazozipitia wakati wa maandalizi, sana sana tukiona event imekuwa ishakuwa kubwa ishafanyika, lakini back on nyuma ya wanasema nyuma ya kapeti au chini ya kapeti, pengine kuna vitu vingi ambavyo nyie kama ma music directors huwa mnavipitia.
Yeah, kwa haraka haraka hapa naweza nikasema changamoto, nitasema changamoto chache kwa sababu ni nyingi, lakini changamoto kubwa ni kwanza aina ya wanamuziki unaopiga nao sometimes, kwa sababu kuna arrangement unaweza ukazitengeneza zikawa ni challenges, kwa sababu the level ambayo uko wewe na wapiga vinanda au wanamuziki unaopiga nao labda zinatofautiana. Yako kwa mfano naweza nikawa mimi napiga sana kinanda, sasa nikakutana na piga kinanda ambaye labda apigi sana kwa kiwango ambacho ninacho mimi.
Kiukwaje sasa?
Kwa kuna changamoto hapo kwenye kuna nili ku link.
Okay. Kwa hiyo timu yako ya kesho imebalance kabisa.
Ni noma bro.
Changamoto nyingine?
Changamoto nyingine ni equipments.
Equipment.
Yeah. Kwa mfano labda music director, labda kwa mfano kwa Mama Miriam hii event sasa. Mpaka muziki ikamilike nini, kuna vitu ambavyo inabidi niwe navyo, kuna vitu vinaitwa stems, kuna vitu vinaitwa sequences. Hivyo ni vitu vya msingi. Kwa sasa kuna muda wa kutengeneza. Kwa mfano unaweza kukaa hata siku nzima umelala, yani ulali, yani I mean unatengeneza tu hizo.
Unatengeneza.
Kwa sababu ndio music director, utafanyaje sasa?
Lazima. Okay. Bana brother, set yako kesho ndo ile pale naiona.
Ndio.
Bana, set ya jamaa ile pale ionyeshe. Kwa hiyo bana, kesho mkisikia ngoma zinalia jua brother mhusika.
Kabisa kabisa.
Bana, umekuwa umeonekana let's say kwenye kazi labda tofauti tofauti. Lakini yani watumishi wengi wamekuwa na kutumia teams mbalimbali zinakutumia. Kwa kweli nakupa wepesi gani kutumika huku na huku?
Wepesi ni nadhani mi nachukuliaga kama any chance ambayo nimepata ku perform ama kudumu na kikundi ama mtu binafsi, ninachukulia kama sehemu ya mimi kujifunza, kwa sababu unapokutana na watu tofauti unakutana na aina tofauti ya mziki, maybe to directors ama kwa mwimbishaji. So yeah, that's the hiyo ndo sehemu ambayo nanufaika nayo labda.
Bana, umefanikiwa kupiga ngoma nyingi sana, ila kwa kweli sasa hivi mpaka ngoma ambayo ukisikiliza ukisikia unasema hapa ni noma, niligusa ngoma hapa, ni wimbo gani?
Halo.
Halo. Kiukweli sijui kwa sababu mimi napendaga ili nishike nyimbo ama niende sawa na nani, napenda kuziimba nyimbo. Kwa hiyo sijajua kama haijawahi yani naweza kusema zote kwa sababu kuna muda ukikaa unakumbuka nyimbo fulani, nyimbo fulani na yeah, yote yeah.
Zote unaona umenyoosha. Okay.
Yeah.
Ni drama gani pia Bongo ambao ukisikiliza uliwahi kusikiliza wimbo wake upande wa drum sasa ukasema bwana blaza hapa kanyoosha? Umwambia nani?
Sema mwenyewe.
Umwambia nani?
Sema.
Eh bwana. Kipaza ni chako bana hiki. Ni nani?
Ndugu yangu amemtaja mmoja hapo. Naona
Ni ndugu yetu anaitwa Zablon Lamek.
Zabron Lami.
Ni mwimbaji lakini pia anapiga drum.
Okay.
Anasali pale Ufufuo kwa Pastor Gwajima.
Ona kama ni utani fulani.
Hapana,
kitu serious kabisa na unajua
Serious kabisa. Nilikuwa nacheka sana bana kama kuna
ni kitu serious basi tu.
hapana, ni mtu ambaye amem-inspire mshikaji.
inspire. Hapa from Zabro mwingine sasa wako kwa wewe sasa.
Mimi bwana, mimi naweza kusema wengi kwa sababu yani kila hadi taji. Mimi naweza nikasema wako wengi kwa sababu kila mtu ana kitu chake. Mimi nachukulia kila mtu ana kitu chake.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo yeah.
3 drummers.
Three drummers. Three drummers. Wa Tanzania. Wa Tanzania. JP.
JP si base mzee, bora amekuwa drum.
Kumbe unamjua.
Ah, JP namjua.
Nikwambie kitu.
Umeona? Mimi naweza kusema kuna Hans, kuna wengi yani, hello, yani mpaka nashindwa ku mention, lakini Hans, kaka Baraka, kaka Tito, kaka Micho, kaka Zabron Lamek na nani, kuna kaka zangu wako Arusha, kuna mtu anaitwa Devi, mwingine anaitwa Sam, mwingine anaitwa Elia. Yani wako wengi kinoma, wengi kinoma.
Okay.
Kuna kaka yetu anaitwa Sam, yani naweza nisimalize.
Unaweza kumaliza list mzee.
Yani.
Bana, ni wimbo gani ambao ulikoseaga arrangement kama music director ila ukatoka hivyo hivyo kama ulivyo na watu hawakujua kama umekosea?
Haija kutokea.
Haija kutokea. Kwa bahati mbaya tu hata mianguko ile ukakosea.
Yaani haijawahi. Mimi bro, huwaga na take care sana hivyo vitu. Yaani na kwanza ukishaitwa music director, yani, kuna mpaka unaitwa hivi, kuna ka level fulani umekaa tent. Yani unakoseaje kwa mfano?
Ni wimbo gani bora mpaka uko sasa hivi kudirect?
Uliotoka ambako kwenye digital platforms yao.
Yeah, kwenye platforms ambazo tunaofahamu sisi. Achana na zile ambazo hazijatoka bado.
Wimbo ambao umetoka mpaka sasa hivi unaitwa Umeajibu Maombi.
Wow.
Wa KLOPT, ni timu fulani ya KLOPT iko Kiluvya huko. Umetoka tu juzi na kama wiki tatu.
Okay. Huo ndio umetisha humo.
Zingine nyingi bado hazijatoka lakini soon zitakuwa out.
Watakufahamu sasa.
Hamna.
Eh bana, thank you so much guys. Kesho naamini mambo yatawaka zaidi. Yeah, brother ndio vinanda vitatu pa vinne.
Waje.
Okay.
Anaimba pia, anaweza kaja huko, akaimba hapo.
Anaimba pia. Okay, mimi nataka kujua sasa tofauti ya sounds kati ya hiki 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 na hiki, sound zake zinatofautianaje hapa?
Sounds, swala la sound linatofautiana tu ubora kwa baadhi ya sehemu. Mfano kama hiki hapa, hiki inatumia sana kwenye organ.
Hiki ni organ tu.
Yes.
Kwa hiyo hapo zile organ ni hapa.
Ya hapa hivi.
Hapa.
Hapa brass, brasses, brass, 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 brass.
Brass hapa. Zile paparapara.
Yes.
Hapa.
Hapa hivi ninatumia science.
Okay.
Yes, ndio hichi pamoja na hiki hapa pia.
Okay. Cha chini.
Zote hiki pamoja natumia yote science kama hivyo.
Signed, okay. Okay. Kwa hiyo hapo unakuwa ushajua, yani ukiseti ubadilishe
Hapa nikiseti sibadilishi na kabisa.
mwanzo mwisho wa nyimbo zote. Okay. Bana, thank you so much for your time. I hope so kesho vitalia sana mzee.
Kabisa kabisa, usikose.
Amina sana bro. Sasa.
Usikose kabisa.
Haita shida bro. Cheers.